Leo Simba anakufa 2-1.
Mwana Msimbazi unasemaje?
Anajidanganya huyo.
Wewe ulipochungulia umeonaje?
Tunashinda.
Ngapi?
Moja.
Moja bila.
Moja bila.
Moja bila. Mathalan ikatokea kwamba Simba akashinda 1-1, nani ambaye anakwenda kuingia kwenye kamba?
Goli anapiga anafunga Moses Phiri.
Moses Phiri. Siku ya jana bwana, palitangazwa kulikuwa kuna kocha wenu mama golikipa alishutumiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekutwa kwenye kadhia ya madawa ya kulevya. Kwanza wewe kama shabiki wa Simba ilikuumiza kiasi gani?
Ami hajaniumiza, nimeona ni yale ya kawaida katika utafutaji wa maisha. Hajaniumiza chochote. Hii ni utafutaji wa maisha. Kwa hiyo lolote inaweza katokea kwa mtu yoyote kwa wakati wowote.
Wananchi unasemaje kwamba ile ni harakati za utafutaji wa maisha?
Ya, hiyo ni nje ya mpira bro. Ya, siwezi nikalizungumzia.
Ile ni taasisi.
Ni maisha yake. Mpira
Inaandikwa kwamba yule ni shabiki wa Simba.
Hii ni maisha yake yeye mwenyewe. Yaani hiyo haipo kwenye Simba, hiyo ni maisha yake yeye katika utafutaji wake. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa mwandishi wa habari lakini ikatokea kwenye nje waandishi wa habari ukafanya mengine, lakini bado wakakuita wewe ni mwandishi wa habari. Lakini hiyo ni maisha yako wewe binafsi, sio kwa ajili ya kazi yako.
Baada ya pale kwamba wana Simba mlimkana, kwa maana kwamba timu ya Simba ilimkana kwamba yule hakuwa kocha wenu. Kwanza ni alikuwa kocha wenu au hakuwa kocha wenu?
Hapo hatuwezi kulizungumzia kwa sababu viongozi ndio wanajua zaidi wao, kwa sababu sisi ni mashabiki, tutabaki kuwa mashabiki, tutaipa timu support ili iendelee kufanya vizuri. Yeye ni maisha yake, kwa hiyo atajua mwenyewe jinsi gani anavyoendelea na maisha yake.
Lakini wanasema kwamba Simba inaongoza kuwa na makocha wa deiwaka. Mwana Yanga kwanza unasemaje?
Wa mchongo, wa mchongo, wa mchongo. Yaani haiwezekani timu kubwa kama Simba afu inaazima kocha. Tunavyojua sisi miogo inaazimwa bwana, niazime miogo kesho nakurudishia nikishaenda shamba. Ila timu kubwa kama Simba ni aibu sana. Na maana sasa hivi haina kocha rasmi. Hata kesho Mgunda atakuja kumkana, japokuwa ndio hana mkataba. Ni aibu sana, ni aibu. Timu kubwa kama Simba afu haina hata kocha.
Mwana Msimbazi unasemaje kwamba kweli mnaongoza kuwa na makocha wa kukodi, makocha wa kudandia?
Sio kweli. Yule ni kocha wetu na ndio maana ametufikisha makundi. Si hatujamwazima, tumempa mkataba wa muda. Ni makamu. Kwa hiyo hatuwezi kusema tumemwazima. Wao ndo wanatuwazima wala miogo. Wanapenda kuwazima wazima hadi wachezaji. Kwa hiyo waje kumwazima na Mgunda pia tunawakaribisha.
Wanachosema kwamba Mgunda hana mkataba la kwanza, na yule wa jana yule baada yule kuondoka waliweza kumposti kocha mwingine, kocha magolikipa Zakaria, kama ulifuatilia taarifa. Walivyokanusha walisema kwamba kocha huyu hakuwa kocha wetu, tulikuwa tumemwazima tu kwamba kocha wa muda kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo makocha wawili hao wa kukodi. Hii wewe unaionaje?
Kwa kweli mimi siwezi kulizungumzia huko. Sisi tunachotaka tu mashabiki ni kunyanyua kwapa tu. Kuhusu kuwazima huku sisi viongozi wenyewe ndio wanatakiwa adili nao. Ile tunachosema tu kwamba sisi tunataka muda wote tunyanyue kwapa. Kwa hiyo kuhusu kuwazima kufanya nini sisi hatujui. Tunachotaka sisi muda wote yani tunachotaka ni pointi basi. Kama wanamwazima hata akija kocha wake azima, tunachotaka sisi muda wote kwapa ziwe juu basi. Hatuna kitu kingine. Kwa hiyo kuhusu wao kusema kwamba alimwazima jana amefanya nini, hiyo ni wao kama wao. Na sisi hatujaweza kusema kwamba sisi tulimwazima. Yule tulimpa mkataba wa muda, mkataba wake umeisha basi. Haya mengine yametokea baada ya hapo.
Kutokuwepo kwa Chama kwenye klabu ya Simba unahisi inaiathiri kiasi gani?
Tunaathirika kusema kweli. Chama ni mtu mwingine, wanaweza kumfananisha na Aziz Ki hata siku moja wenyewe wanajua.
Boli alitembei bila Chama, boli alitembei ndio ujue kama Simba yani wako chini sana. Timu mbovu sana Simba. Boli alitembei bila Chama.
Chama
Kutokuwepo kwa Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga imekaaje?
Hakuna kinachoharibika bro. Yeah, hakuna kinachoharibika. Muogo unaliwa, muogo unapigwa, miogo inasambaa kama kawaida. Pointi tatu lazima.
Watu wanasema Simba na Yanga, ipi timu kubwa?
Sasa hivi? Bro, Yanga ni kubwa.
Wewe unasemaje?
Jifikirie kwanza, unaniulizaje swali kama hilo?
Wanajidanganya bwana. Simba ni kubwa ndio maana imechukua bilioni 1 na milioni 400 kitu kama hivyo. Wao wamechukua shilingi ngapi?
Simu haina hata kocha.
Tunaye Mgunda.
Bwana, tafadhali bwana.
Mgunda ametangaza kwamba ni kocha halali wa Simba.
Mbona hajapewa mkataba? Tunataka mkataba. Wewe si unamwamini?
Viongozi ndo wanajua.
Mpe mkataba.
No, viongozi ndo wanajua kama ana mkataba au sio ana mkataba. Sisi tunachotaka kwamba anaendelea kusimama pale kama ni kocha. Kwa hiyo kuhusu ana mkataba sisi hapa tujui. Tunajua yule ni kocha wetu, amemtangaza ni kocha wetu. Kwa hiyo kipindi tunasubiria kocha wa viungo na wengine wengine, lakini yule bado yupo ni kocha wa Simba.
Bwana, neno la mwisho kwa watu ambao wanaamini ya kwamba klabu ya Yanga kimataifa ni mbovu.
Yote tisa. Mpira unapigwa uwanjani. Mpira sio chumbani, mpira ni uwanjani. Dakika 90 kila mtu anaona. Yeah.
Kombe la shirikisho utachukua?
Tunatoboa, tunatoboa, tunatoboa. Haipingwi mzee.
Eti utachukua?
Haipingwi.
Hawachukui mwaka huu. Hawachukui. Kama uamini tupo hapa. Kila siku nakuja uwanjani. Hawachukui hata kwa mbinde. Mwaka huu afe kipa afe beki. Hawachukui.
Asante.